Bana, nimekuja kuletea taarifa njema kabisa kwa mashabiki wa Young Africans kuhusiana na ujio wa kocha mpya wa Young Africans, na Young Africans wanatarajia kutangaza bonge moja la kocha. Yani huyu ni kocha wa viwango vya juu, kocha mwenye standard ya kimataifa. Yani huyu kocha mpya nitakwambia jina lake, ni kocha ambaye kwanza sifa zake ni moja ya makocha wenye uwezo mkubwa sana wa kutengeneza timu ambazo zinamiliki sana mpira, yani ile possession football. Yani huyu ni zaidi ya Nabi, huyu ni zaidi ya Gamondi, huyu ni zaidi ya Sead Ramovic, huyu ni zaidi ya huyu kocha wa Simba Fadlu David. Yani ni kocha bora kuliko makocha wengi ambao wamewahi kupita kwenye kocha ya Young Africans. Ni moja ya makocha wenye uwezo mkubwa sana wa kuwasoma wachezaji, ni kocha mwenye uwezo mkubwa sana wa kutengeneza timu ambayo inafunga mabao mengi. Ni moja ya makocha ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutumia wachezaji vijana na kutumia wachezaji ambao umri umekwenda. Yani ni mix, ni kachumbali fulani hivi. Ni kocha fulani hivi ambaye timu zake zinakuwa na udambu udambu mwingi mno, mwingi vibaya mno. Na huyu si mwingine bali ni kocha wa kikosi cha kumradhi kidogo mambo ya mafua kidogo. Huyu ni kocha wa kikosi cha ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Na huyu ni kocha ambaye anaitwa Julien Chevalier. Ni moja ya makocha wazuri sana, ni moja ya makocha wenye uwezo mkubwa sana wa kufundisha mpira. Ni moja ya makocha ambao wanatajwa kama miongoni mwa makocha bora kwa sasa kwenye bara la Afrika, na ndio maana Young Africans wameamua kufanya naye mazungumzo, na tayari walianza mazungumzo naye tangu wiki iliyopita, na siku ya jana walifanya mazungumzo ya mwisho, na kama watafikia makubaliano, manake muda wowote atajiunga na klabu ya Young Africans na atasaini mkataba wa kuitumikia Young Africans. Ameweka condition mbalimbali, na moja ya vitu ambavyo amevitaja kama anavihitaji ni kupata wachezaji bora, lakini cha kwanza pia amependekeza pia baadhi ya wachezaji kwamba kama atasajiliwa na Young Africans, basi wachezaji kama Celestine Ecua ambaye ni wa mchezaji amefanya vizuri sana akiwa na ASEC Mimosas awe sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu unaokuja, na ni condition ndogo tu ambayo ameiweka. Maana yake ni kwamba ili aweze kusaini pia Yanga washi pia kwamba wanampata pia Celestine Ecua, na huyu ni miongoni mwa makocha ambao mara nyingi huwa wanapenda timu ambao zinashambulia sana kupitia eneo la katikati ya kiwanja, na ndio maana anamtaka Ecua kwa sababu ni mmoja ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kupika nafasi na ni mmoja ya wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kufunga magoli. So kwa performance yake na uwezo alionao na Chevalier pia akiwa sehemu ya benchi la ufundi, naamini kwamba Yanga atakuwa na kosi bora sana kwa msimu unaokuja. Chevalier ni mtu ambaye ana sheria ngumu sana, yaani huwa kwenye timu zake kwanza hapendi wachezaji ambao wameongezeka uzito, kwa sababu ni kocha ambaye anapenda sana kasi. Yaani timu yake iwe ina kasi kwenye kushambulia, timu yake iwe ina kasi kwenye kuzuia. So kama wewe ni mchezaji unacheza Yanga na huna kasi ya kutosha, huwezi kucheza kwenye kikosi cha Julien Chevalier. So tusubiri tuone itakuwaje, lakini ni moja ya wachezaji hatari, ya makocha bora sana barani Afrika, ni moja ya makocha ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufundisha mpira, na kama Yanga watafanikiwa kusaini naye mkataba, watakuwa wamepata bonge moja la kocha. Yaani atakuwa kocha bora kuliko hata Nabi, kuliko hata Miguel Gamondi, kuliko hata Sead Ramovic, kuliko hata Hamdi Miloud. Yaani huyu ni hatari. Ni hatari. Simba aliwahi kumtaka ikashindikana kwa sababu ya pesa, na Yanga wao wametoka front wanahitaji pesa. Na huyu ni kocha pia ambaye anatakiwa kwenda kujiunga na klabu ya Al Ahly, lakini kwenye mashirika sharti ambao waliyaweka kidogo yalikuwa ni magumu kiasi kwamba Al Ahly ibidi wakae pembeni, lakini kwa Young Africans anaonekana kukubali hiyo kitu, na manake uwezekano wa kujiunga na Yanga ni mkubwa kuliko kujiunga na timu nyingine yoyote. Julien Chevalier kutokea pale ASEC Mimosas, moja ya makocha bora sana. Aziz Ki anamjua vizuri, Pacome Zouzoua anamjua vizuri kwa sababu ni mmoja ya wachezaji ambao wamefundishwa na yeye.